Ladies and gentlemen, in the building, in the air.
Boys and girls in the house.
Yes, jamani, tuko naye mdada ambaye amegain umaarufu kibao pale kwenye TikTok, kwa sababu she dances very well, watu wamempenda, wamefurahia kazi yake. Hata ni siku za hivi majuzi tu alitajwa, ilikuwa ni best dancer ama ilikuwa ni best TikToker. Karibu sana Ajib Muthoni.
Ajib Gathoni. Eh.
Gathoni, T Muthoni, washa.
Ah, ah.
Mambo vipi?
Poa sana, poa kabisa.
How are you?
I'm good. How are you?
Good to see you in person.
But good to see you in person. Nakuona tu TikTok, by the way.
Umeniona najaribu?
Ah.
Hebu pia hawa kina Clemo vile.
Wa, yakatika.
Thank you.
Ah,
Eh.
Asante sana.
huyu katika pia.
Yakatika.
Asante.
Hakika.
Eh.
Ah.
Ah, hebu niangalie. Itabidi ni download niangalie.
Hawaamini.
Hawaamini.
Ukweli kabisa katika.
Mimi niko pale juu juu, wajua pale.
Eh.
Unajua niko naye hii hapa lakini sijaifuatilia sana.
Unajua Clemo wananidharau jamani.
Yakatika.
So hapa mtu anamtafutaje by the way? Hata sijui inapimwaje bro?
Eh?
Hebu nitafutie hapo mwende.
Oh, yuko serious ajui.
Clemo nimemuintroduce ati ilikushinda.
Ah, ilinishinda.
Kwa nini?
Ati bako hapa jamani, mrecruiter. Mambo lakini
Takurecruit. Poa sana.
Pamoja mwende
good to see you.
Good to see you as well.
Eh, na yuko vizuri mwende.
Habari ya nani mimi?
132 followers.
Oh, mimi.
Ah, eh.
Mimi jamani ndio TikToker ninaye grow kwa kasi zaidi.
Oh.
Ama vipi?
Kweli, kweli.
Aha.
Nadanganya Ajib? Ajib yuko pale na 7, uko na 700 and
Ni kweli. What? Imepanda panda sahi sana. Wacha ni confirm.
imepanda sana.
Eh.
You get numbers so fast. Hii una, how has it been happening?
Yeah, so fast. Sahi niko 776.
Thousand hiyo.
Yes.
700, yani laki. Laki saba.
Shughuli yako ni kudance.
Yes, kudance sometimes nafanya transitions za manguo, so pia fashion, yes. But mainly huwa ni kudance.
Okay.
Yeah.
Tueleze vile how you've been able kupata hiyo, like those numbers so fast.
Imekuchukua muda gani?
Nilijoin TikTok 2020. Wakati corona ndo ilipiga sasa hiyo March, tukaambiwa hakuna kwenda shule sijui nini vitu kaa hizo, yeah. So hapo ndo nikasema wacha ni join TikTok cause hiyo ndo nilikuwa na relate nayo sana, cause nilikuwa nikiscroll na watu wana dance nini nini vitu kaa hizo, I was like, ah, bas, hii ndo app sasa.
Ngoja.
Eh, nikaingia.
Were you a dancer always ama ndo wakati wa TikTok sana ukaanza kudance?
No, I was a dancer always. Yes, kutoka kitambo nikiwa Mombasa, kuna dance mpaka kanisani, yani kukatika mbaya.
Ah, wacha. Ulikuwa kwani wewe ni mwana Maria?
Kudance ni kila mahali, haichagui. Haichagui kabisa. So I started dancing while back in Mombasa nikiwa mdogo.
Oh yeah?
So nikija Nairobi it was so new, so kupata watu ati naweza dance now it was so hard at that time. So through TikTok ndo nikameet madansa wengine, nikapata wako na classes, so nikawa naenda.
Yeah.
So hapo ndo tukabond na watu wengine.
Oh. So actually umeanza kwenda mpaka dance classes? Oh really?
Yes, kuna a friend of mine anaitwa Kendi Christine, naenda za Nedi Parezo, za Flati Carlos. Yes. So nazienda zote.
Ulikuwa unataka kuwa nini wakati huu ambapo unaenda hizi classes za dancing?
Nikienda classes, to me ilikuwa ni ku expand on whatever I knew. Cause venye mi nita dance si venye mtu mwingine ata dance. Styles ni tofauti. So nikienda nikiona, oh, hii ndo groove huyu ako nayo, I was like, fine, nita dance pia hivyo. Nikienda kwa huyu nione pia, oh, groove huyu ndo ako nayo, I was like, so I wanted to learn different styles za venye watu wako nazo in Nairobi now, because it was so new to me.
Okay.
Yeah.
Okay. Umezungumzia kwamba ulianza kudance wakati wa corona, wakati ulikuwa watu hakukuwa na kwenda shule.
Yeah.
So are you a campus student?
At the moment, no. Yes, at the moment, no.
Lakini hiyo time?
Yeah, hiyo time nilikuwa campus, yeah. Yes, I was in campus.
Umemaliza sasa?
Yes.
Ama ume drop out?
Ah, sija drop. Ni drop out mamangu akiwa wapi?
Una degree?
Umesomea nini?
Siwezi drop out mamangu akiwa hai. Nilikuwa nasomea Cisco in JKUAT. It's a networking course. Na ilikuwa hapa JKUAT.
Hiyo ni mpya jamani.
No, it's not new.
Ati inaitwa?
Cisco. Kuna CCNA 1, 2, 3 na 4. Yeah, it's not si the same course na watu wanafanya ati ya 4 years. It's like a 4 month course wamaliza.
Oh.
Yes.
Ni vile wengi hawataki kuuliza, lakini unakuwa nini?
So ukisomea hiyo unakuwa?
There's a lot of things. It's a networking course. Ona kama hapa vitu technical, kama mimi naweza kuja kufanya kazi hapa.
Yeah. Oh.
Technical issues peke yake.
Tunakuja tu mambo yakishindikana.
Technical issues peke yake.
Okay, all right, Ajib.
Yeah.
So, nataka utuambie your first TikTok video ambayo ilienda viral ilikuwa ni gani?
If you remember.
Sa for me ni tofauti kiasi. I didn't sikuwa na ile mpigo ati video moja ilienda viral.
Wow.
Ah ah. When I started doing my wine videos, watu walizipenda zote. So ya kwanza ilivyoenda, ya pili, ya tatu, ikawa saa zote zaenda. Hapo ndo akaunti yangu sasa ikaanza kugrow kabisa, ilishoot tu from that time.
Ya kwanza basi ulitengeza ilikuwa gani?
The first one I made. Ah, nakumbuka. The first one I made after, ngoja itwaje, ya nyimbo ya Okonko. Koko nikikupea nitawezana.
Okonko.
That one.
Oh, utawezana.
Ni FM1.
Exactly. Yes. Hiyo ni video nilifanya, but now it trended more on Instagram than on TikTok.
Oh.
So I took the same same video nikaipost on TikTok.
Ah.
Watu wali receive vizuri. I was like, okay, so watu wana receive nikiwine. I'm like, fine. So I did the second video ya kuwine, the third, nikaendelea tu hivyo hivyo.
Ametumia neno gani, Clemo? Kuwine. Zake huwa ni za kuwine nyingi.
Yes.
Kwani ile
Ni kuwine.
Kuna ngua.
Ni kunengua hivi. Kwena mviringo.
inaitwa kupiricha.
Ni ati kufanyaje?
Kupiricha.
Peke yako.
Na tukija hapo kwa kuwine sasa.
Yeah.
We.
Unajua watu wengi wanasema msi napenda kujionyesha, napenda kujionyesha maumbile, napenda kujionyesha.
Ah, kiuno umepewa, jionyeshe bwana.
Wacha.
Jionyeshe, hakuna cha nini ama nini.
Watu wanakuingilia kwa with your dancing styles.
Not okay, sometimes wakisema, oh, generation ya sahii mnataka kujionyesha uchi, mara sijui nini. Si hivyo bwana. Mamangu mwenyewe akiona hizo video zibambika kweli, ananiambia mimi nikiwa mdogo nilikuwa hivi, nilikuwa nanigua hivi.
Ah.
My mom is so proud, so proud of me.
DM nayo ikoje DM yako?
DM yangu all kinds of people. DM yangu iko na all kinds of people. Watakutongoza, watakutongoza, hawezi isha. Uwe na bwana, usiwe na bwana, uwe single, usiwe single. Kutongozwa utatongozwa. So ni wewe tu ujue venye tu utawa put off. Yeah.
Oh, maanake unawaput off wewe, hawakubali.
Nah.
Maanake namuona Josh amekaa pale kando yake. Wanafanyaje pamoja?
Oh. We.
Yeah.
Na hii shule siku hizi watu wanafanya mtu na mtu wake.
Pamoja. Waonaje namna nguo na wining hiyo ufanye peke yako. Utabaki salama. Josh, mambo.
So
Inakuwaje? Sogea hapo tujibu jamani. Mambo vipi?
baba ni mtu na mtu wake.
Poa sana Mwende.
Wewe hata ndipo alafu pia wao wanafanana sasa.
Wameweza kufanana bwana.
Ah, like, wewe niambie Mwende, tofanana?
Mimi nishaona kwa mtandao, sihitaji kuambia sasa.
Kwa ukweli, kwa ukweli.
No, sai umetuona live, si mtandaoni, tofanana?
Kwa ukweli.
Kidogo.
Ah.
Kiasi cha haja.
Sijui.
Ama wafanani?
Wanafanana kabisa.
Huyu kila basi hajawahi waona na anajua tayari mwafanana.
Unajua mtu afikiri ni brother yake mkubwa labda.
Uongo.
Huenda, huenda.
Ukweli?
Huenda.
Inaweza kuwa atafanya DNA, hatujui. Tena DNA test.
Kila mama ameipeleka ndo further.
Hatujui. Hatujui. But when we started doing videos together, watu wengi walikuwa wanasema huenda nyinyi ni mandugu na mko hapa mfanya mapenzi. Wewe jua. But zi.
Sasa Kishberil umekuja na ubaya. Sasa hawa ndio wanakujanga na uhering. Atiambia Ajib Josh ni mali good. Kishberil mwenyewe wajua.
Yajua mwenyewe. Yajua.
So Ajib, kwa sasa hivi watu wengi wanataka kujua TikTok una umaarufu ule, vitu gani ambavyo umeweza ama imekusaidiaje ule umaarufu wa pale TikTok?
For TikTok. What I can say, nimepata kuwork na brands zenye sikuwahi imagine naweza
Songesha mic kidogo.
fanya kazi nao. I've worked with Safaricom, I've worked with Coca-Cola, I've worked with Equity. Nimefanya kazi na many brands. Sikuwa nimefikiria kitambo ati ni utotoni. Unajua tukiwa watoto ukiambiwa kwa nini ukiwa mkubwa wasema vitu tu
Ulikuwa unasema nini wewe?
wa mko sure mnataka kujua. Mimi I've always wanted to be a pilot for whatever reason. Sijui kwa nini. Nikiulizwa tu ningesema pilot. But sasa nikiulizwa sitasema pilot.
Oh. Utasema?
This same career yenye naenda nayo is the same one that I want to go with. Because hapa ndo naona at least nafanya kitu yenye I've been wanting to do anyways. Yeah.
Hiyo dancing sasa.
Yes. Yes.
Watu wanakucompare sana na Azziad. Kunakuwa na a lot of comparison.
Yeah.
How does that make you feel?
Nothing really. Azziad and I are friends. We've worked together pia mi na yeye. We do TikToks together once in a while. Tukiweza kupatana tupatana. Pia the thing is, watu wanatuona tu kwa TikTok peke yake, but we have lives outside TikTok.
Of course.
So tukipatana outside TikTok, si lazima to post tumepatana na Azziad, unaona? But we have friendships outside TikTok. So she's a very, very nice person. Na Mtu kunicompare na pia ameendelea sana kimaisha. For someone her age, she's 22 right now, ameendelea sana sana kimaisha, and I know yeye mwenyewe anajua hajafika mahali yotaka kufika, but sai she's on the right path. So tuko compared na mtu kama huyo, for me it's not ati competition, ni ile mwani motivate me pia, 'cause kama yuweza fika up, trust me, pia tuweza fika hapo pia sisi, you get? So haikui ati ile ki competition as per, not really, yeah.
Okay. Ona, tunapiga story hapa hivi na Ajib Gathoni. Mnenguaji.
Umesisitiza kwa kunengua.
Alafu zile nguo huwa lazima tu nguo tudogo dogo ama ndo mavazi ya watu wanataka hivyo sasa.
Seti ni nguo, ni kama nitakuelezaje?
Ama ni costumes.
Not really, ni kama shawl hivi. Kuna venye waikunja ya kasambusa, waona?
Ah.
Sasa ndo wajifunga.
Ah, no, I meant like the clothes ambazo unavaa, tu short shorts nini nini, tu rinda rinda tudogo dogo.
Ah, no, that's my normal outfits.
Ah.
Zile tu huwa naonekana nazo kwa TikTok, it's my normal outfits. Yeah.
Ah, oh, okay.
Si lazima tu kuna uniform mtu yafaa kuvaa akifanya videos. Ah. Ni ile siku nikiamka tu najisikia, oh, leo nafanya videos, venye tu nimevaa, naeka simu kwa stand, nafanya videos bas.
Okay.
Yeah.
Angalia, kama una swali ingia of course kwenye #MwendeandClemmokonnect. Tunataka kujua pia love story jamani. How many people love love stories in the building? Put up your hands.
Tuko wengi.
Mko wengi? Basi mune mkono jamani, tuonekane kwenye kamera.
No, kuna kamera.
Hey, love story. Sio kujua love story jamani ilianza wapi? Wanatupatia wenyewe wakati ambapo tunarudi. Absolutely, show your big boys is Connect. Ni mix ya DJ Aimo there, uninterrupted. Inatuleta dakika 18 baada ya saa 8. Mambo vipi? Mi naitwa Mwende Macharia.
Ebani Teklemo 254.
And of course, in the house tuko pia na Ajib Gathoni.
Yeah.
Yes, an award-winning TikToker. Award ngapi uko nazo sasa?
Tatu.
Wacha. Ehe, gani gani?
Ya kwanza ni ya TikTok itself, ya the best TikToker. The other two.
Mwaka gani huo?
2020. The other two ni za 2021. Za, no, actually ni nne. Yes. Ya kwanza ni ya TikTok yenyewe, ya best TikToker. The other two ni za Pulse za last year. Best TikToker na best dancer of the year. Ya this year ni Digital Media Awards. I was first runners up.
Ah, hii ya juzi.
Yes, yeah, juzi. Yes, I was first runners up. Best influencer.
Ah, nice.
Yes.
Zinakufanya unahisi vipi these awards?
Vizuri sana sana sana. 'Cause vitu kama hizi for me personally zinaniongezea portfolio. 'Cause now when I'm approaching brands, at least now I have something on the table, like, 'cause unajua wengine huwa wako skeptical sana mkifanya kazi nao, 'cause they'd want to know ni nini, what will you offer me, like how sure am I that utaniguarantee kenye umesema.
Oh, yeah? True.
So if I have this on the table, at least sahii huwa wanatulia, like, okay, sawa, it's fine. So tuweza fanya kazi nao vizuri.
Okay.
Yeah.
So history ya kudansi ni kitu ambacho unapanga kufanya kwa muda gani?
Ya kudance, what I can say, dance yalipa tena sana, as long as you're consistent with it na umeipa kipaumbele kabisa kabisa, yalipa. Two, social media pia yalipa, whether it's dance, whether it's makeup, whether it's, so as long as ni social media influencing, yalipa. Ya depend tu sasa wewe waifanya kivipi.
So nimekuuliza unapanga kuifanya kwa muda gani?
Jamani, ana miaka 23 tu.
Sisi mpaka yes, I'm 23.
So
Ana muda mwingi.
So mpaka ile part 2 itanifikisha, mi nitakuwa poa nayo.
mpaka time yani kama kiuno kikatae.
Ah, kitakataa kweli, kitakataa kweli.
Hey! Ah, by the way, umetaja makeup nikakumbuke kwamba you were one of the best dressed kulingana na macho ya watu when you were attended Fenty Beauty.
Ya watu, yes. Fenty.
Wenzake walipokuwa wanapondwa watu at least wewe ulikuwa unapata sifa ile. Did you feel safe? Did you feel good? Like, oh God, I have escaped that.
Well, hiyo ya Fenty, it's a whole different story, because pia mi mwenyewe how I dressed, I think macho ya kila mtu ni different. Wengine waliniponda, wengine ilikuwa, oh yeah, she was the best dressed, wana kitu kama hiyo. So the theme ilikuwa Fenty Fresh. So you were to recreate any of Rihanna's outfits, ama wewe uje tu na venye tu wataka yani.
Ah, basi wengi walikuja vile wanataka.
So I took one of Rihanna's outfits, alikuwa amevaa hivyo, but ilikuwa ya color blue ndefu, but it looked more of a gown, kiMet Gala-ish. So nikasema for that specific, 'cause ilikuwa part dinner, nikaifupisha.
Oh yeah?
Yeah. So for me it was perfect.
All right.
For me it was perfect. Hata hiyo day nikivaa, because Also hiyo theme color nilikuwa nimevaa, Fenty iko na Yes.
Ilikuwa yellowish.
No. Like nude nude hivi. Yes, nude nude hivi, yeah. So one, nilisema whatever I'll wear, I'll have to niendanishe pia na theme color ya Fenty. Yes.
Okay. All right.
So that's one point nilijipea tick pia. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni lile ulijipatia.
Yeah.
Sawa. So Ajib, tumrudishe sasa, kuja Josh nawe kidogo kwa mic kidogo tu. Teke mambo ya love story jamani. Josh wewe mwenyewe mambo vipi?
Poa sana, Mwende.
Inafanyaje kudate mrembo ambaye anawavutia watu wengi hasa pale kwenye TikTok?
Ah, nina furaha sana. Kila siku muamka mwanamume amefurahi sana.
Hala.
Sana sana sana. I'm a very proud man.
Really?
Ulimjua kabla umaarufu ama ulimjua baada ya umaarufu, amesha kupata umaarufu?
Ah, alikuwa na umaarufu, alikuwa mgumu kupata wakati huo.
Wakati unamjua.
Eh, alikuwa na umaarufu sana.
When did you guys meet? When?
Last year mwanzo.
Oh, last year, 2021.
Yeah. Yeah, around March, yeah.
Ah, mlikutana wapi?
Kwenye mtandao za TikTok.
Kwa mpigo. Halo.
Na so ulicheza kwenye DM?
Kumbe nalipa TikTok.
Ama kunaga DM huko?
Ah, yeye ndo alicheza.
Hey! DJ mdropie Ajib. Lipwa.
Comment and slide. Hatari.
Ehe, Ajib tuendelee. Ama ngoja anaweza kusema yote. Ehe, kisha.
Lakini hapana, yeah, ilianza kwa nilikuwa na like video zake. I was commenting on her post. I showed interest. Lakini kiujanja, kimwanaume.
Kiujanja kimwanaume.
Eh,
Kimwanaume.
Ajib ukajipa.
akanipata.
Ah, mbaya sana.
Mpe mic, Ajib. Akakunice.
Yes. So, first of all, I don't know how well to say it, but he wasn't like the ordinary guy mwenye ungeza ona. First of all, nilianza kuona content yake, I think way before he saw mine. But I didn't know he was from Kenya. Yes, content yake ilikuwa different.
Ah, alikuwa anakaa kimajuu majuu.
Sijui, but mimi nilikuwa najua si Mkenya. So kwa comment section yake nilikuwa naona yojibu like na Kiswahili poa sana, oh asante, vitu kama hizo. I was like, okay. So now I started getting interesting na yeye. Nikaenda sa alikuwa ya like kwa post zangu ya comment. So I was like, okay. So nilimfollow Instagram first before I followed him on TikTok.
Aha.
So we started talking on Instagram, kwa DM za Instagram. So mpaka sahi sasa.
Kwa content yako ni gani bro?
The rest is history.
The rest is history.
Yes.
Mtueleze bro, content yako ni gani ndugu yangu?
Hii ambayo ilionekana special mpaka inaambiwa si Mkenya ndugu yangu.
Yaani si kama watu kawaida.
Hey.
Okay, me content yangu, I just look good on camera. Yeah, just make sure you look good on camera.
Hey.
That's it.
Hiyo ndio content kumbe. Ajib.
Peke yake.
Eh? But how she dances. Nafikiri kile anamaanisha how she dances, what do you do?
We, yeah.
In part of content, no, I don't dance. I just vibe to the current trending sounds. Kama ni mziki, I'll just lip sync.
Ah.
I'll just be like I'm singing to the song. Now, followers wangu wanaipenda hivyo. Wame appreciate hivyo, so that's what I do for them.
Ah. So you guys started dating, of course. Kidogo kidogo watu wakawajua. When you introduced yourself kwa TikTokers, reaction yao ilikuwa namna gani?
The reaction ilikuwa nzuri because tuliwapea suspense kwanza. We didn't go official at the moment. We gave them the suspense, so walikuwa wanashangaa, ah, watu wako pamoja, hawako pamoja, they look good doing videos together. Tusipofanya videos pamoja wanakuwa worried, wakashangaa Josh ako wapi, Ajib ako wapi, yeah. So ni official, waliipenda. For me, I think wali appreciate.
Okay. Because I've seen your videos personally. Mnakaga vizuri wenyewe, mmependezana and all that. Ila kuna wale pia ukiangalia comments huwezi kosa mmoja ama wawili.
Yeah.
Kama nakumbuka siku moja kuna mmoja alikuwa anawaingilia meno yenu.
Yes. Yeah. Hii ya meno nimeingiliwa for the longest time and I think they think it gets to me, but not really. Wanasema I have this extra tooth hapa.
Yeah.
But yetu, as much as mtu kama hata ngoa meno in time itamea, yetu ni ya ukoo.
Yes.
My dad has it, my stepsister has it, my sister has it, I have it.
Oh.
Yes. So kwetu hiyo ndio our smiling power. Yes. Kila mtu ako nayo kwetu. So
Which is the worst umesikia kutoka kwa nini internet bullies? Which is the worst? Maybe you can start with Ajib and then ile kuna ile unaona kama hiyo umesema hiyo ya meno, ah, never gets to you, you know.
kuna worst na best kweli.
Please.
Aha.
Okay, they don't come up with anything new. Unajua watu wa internet, that's why I usually tell people internet is not your friend. Social media is not your friend. They will attack you with whatever they think is your insecurity. So waone kitu awkward yenye we hawana, wao hawana, wako nayo, they'll attack you with that. So kama mimi, I have an extra tooth. So utasema, "Oh, we uko na pesa, enda kanunue braces. Kwani pesa ya kushinda, kanunue braces," vitu kama hizo. But for me, maybe niko na plan zangu mwenyewe, maybe nitoe, maybe nisitoe, you get? Mi bado tu niko nayo. So before it usually ilikuwa inaniumiza, but ilifika point nikaiona leo, naiona tena kesho, waizoea. Mpaka sahii uko like, "Ah, ni sawa basi, ni sawa. Iishe basi, iishe."
Aha. Aya, Josh, do you have any bad experience ambao ungependa kuizungumzia kwenye mtandao?
Kwenye mtandao?
Maybe something ambao ashakwambia, it got into you ama ikakuudhi tu.
Okay, personally for me, huwa zinanipita. I always focus on the positive so much. So hata watu wakiongea vibaya, sometimes I don't get to see. So ndaiona kwa mtu mwingine akiniambia, "Oh, alisema hivyo," sikuona. So huwa ziniingii kabisa.
So when you saa zile nilivyokuwa live mimi, kuna ule dada amekuja, Kish Beril, if you're listening, akasema Ajib, then, itaje, Josh ni mali safi, and I'm so sure people tell you the same, comments kama zile, especially if you see them on each other's pages. Najua kuna wale wengine pia wanapata umuhimu, wanaingia kwenye DM. You as a young couple mnazichukuliaga namna gani? Unaona kabisa mtu ana hit on your boo.
Personally, and I usually tell people this and they think I'm joking, I'm usually so proud. Kama mtu mwingine ata acknowledge kuwa na date mali safi, mimi ndo namdate mali safi.
Wacha.
Uzuri si wewe, unaona? But wewe ushaona na date mali safi. For me it's fine. Notice from afar. Yes.
Ukiwa uko mbali.
Ukiwa pale,
Have you ever had an altercation, inaitwa altercation na mtu labda kumuhusu yeye kwa mtandao?
What I love about our relationship, I think it's how people respect us. Hata tukiwa nje, because obviously we are young, we have to enjoy life, vitu kaa hizo. We can go out with our friends. Watu watatu recognize, "Oh, huyu ni Ajib, huyu ni Josh," unaona? Sijawahi kuwa na ile ati mtu amekuwa disrespectful kwangu ama kwa Josh just because, oh, huyu aka vizuri ama huyu aka vizuri, not really. Wao ni kusalimana tu kwa mbali ama they come, we have fun with them. It's always a good time. Sijawahi pata ile ati nimekuwa disrespected in any way, not really.
Aha, tuende kwa Josh sasa. Wako pale. Wewe unajua mwanaume huo. Kama unaweza kusifia, imagine mtu anasifia demu wako tu. Anamsifia leo, kesho unamwona hapo hapo kwa comments. Eh? Clemo, wewe kama wewe.
Mimi na deny tu.
Si ndio?
Iko vipi leo kwa wewe Josh?
Okay, so for me kenye naweza sema, huwa naziona comments kama hizo, huwa naziona kila mara.
I can imagine. I can imagine.
Yeah, kila mara. And before uanze kuwa na relationship na msichana mrembo kama Ajib, unafaa uko prepared kwanza, unaona? Lazima ukuwe umejipanga. Vitu kama hizi zipo. Na pia for me, mngekuwa hamuongei hivyo ningekuwa na wasiwasi.
Wacha.
Kweli, as in mbona tu hawamtaki?
Mbona tu hamtaki?
Mimi mbona nilimtaka?
Lakini wanamtaka sana sana. Lakini niko hapa, unaona kila mahali ndio mimi.
Na wewe nao umekuja mpaka kwa interview, hata kile hawana la kusema leo.
Nao kuna kila mahali.
DJ anajifanya hata hamuoni.
Nakwambia.
I can tell you for free, angekuja peke yake ingekuwa shida.
Hawezi.
Hamna.
Ah, wewe wajui crew yangu.
Ah, wewe usichome.
Ni kweli.
Ah, wacha niunguze.
Ni kweli.
Ah, naharibu.
Anaharibu. Acha.
Ingekuwa wangekwambia leo mara sijui tuko na nini ile iko pale, iko nini leo TGIF. Tutakudrop.
Hamna.
Kumefanya vizuri kuja Josh.
Ah.
Leo sasa nimeuliza, amesema mara nyingi mko pamoja. Je, shughuli mnayofanya ni moja?
Sometimes, yeah, most of the things we do together. Yeah, kazi tunafanya pamoja, kampuni tuna run pamoja, tunaishi pamoja.
Amen, Bwana asifiwe.
So most of the time
Mshasinywa.
okay, hatuko pamoja kila mara, lakini most of the time tuko pamoja. Yeah, because most of the things we do together.
Bro, unafanya interview inakuwa refu.
Hakuna mwanya.
Unafanya interview inakuwa refu.
Poleni, poleni.
Hawajafurahi. Crew yangu. Usione wanacheka, ni uchungu.
Ni uchungu ndani.
Ni uchungu. Aya. Tell people where they can find you on social media then.
On TikTok it's Ajib Gathoni, Instagram Ajib_Gathoni.
Aya.
Instagram Joshwanda, TikTok Joshwanda.
Ayo wonder inamaanisha nini?
I'm just wonderful. Kutoka zamani tu.
Aya.
Oh.
Haya. Thank you very much.
Thank you.
I know for coming through. That was fun.
Thank you for having us.
Yes, we look forward kuona mambo mengi mnafanya pale kwenye mtandao.
Yeah.
Tuko mbele.
Pamoja.